Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na pia kama unahitaji kuweza kupata mafunzo mbalimbali ya video za staili za mapenzi, basi utanitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Leo nimeweza kusogezea sababu ya kwa nini kuma inakauka wakati mnapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wanawake inapelekea kupata maumivu wakati wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa kwa sababu ya wanaume pamoja na wao wenyewe. Kuna sababu kubwa ambayo inapelekea uke kukauka wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Ijapokuwa pia kuna wanawake wengine ambao hawana majimaji, lakini kuna sababu kubwa ambayo inapelekea wao kutokuwa na majimaji. Hilo somo nitafundisha siku nyingine, lakini kuna sababu ambayo inapelekea zaidi, hata kama mwanamke ana majimaji, kuna sababu ambayo inapelekea mwanamke kukauka wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Sababu ya kwanza, kutomwandaa vizuri mwanamke. Tufahamu kwamba kabla ya kufanya tendo la ndoa, hakikisha kwanza unahakikisha vizuri zaidi unamwandaa mwanamke katika sehemu ambazo ni hatari zaidi, ambazo zinaleta hisia kali zaidi. Lakini baadhi ya wanaume wengi huwa waandai wake zao au wapenzi wao, na hali hiyo inapelekea uke kuwa mkavu zaidi, na hali hiyo inapelekea wanawake kupata maumivu wakati wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uke kuwa mkavu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo linapelekea uke kuwa mkavu ni kwamba kulingana na uboo, staili za ambazo hazistahili kwenye uboo au kwenye kuma. Kuna staili ambazo unajua wazi kwamba mke wako ana uke mdogo, alafu wewe una uboo mkubwa na unahitaji kufanya staili mfano kama chuma mbogo. Chuma mboga ni sababu ambayo inapelekea pia kuma kutokuwa na uteute. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuma kupata maumivu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, kwa sababu unapokuwa unafanya mapenzi na mwanamke na una uboo mkubwa alafu unamweka staili ambazo zinafanya mwanamke kupata maumivu, ni sababu kubwa ambayo inapelekea uke kukauka, kwa sababu anakuwa anatumia nguvu nyingi za kupata hisia. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea uke kuweza kukauka, na hali hiyo inapelekea mwanamke kuweza kupata maumivu mengi wakati anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inawatesa sana wanawake wengi wanaokuwa katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea wanawake wengi kukauka katika swala au kukauka uke wakati wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa, na hali hiyo inapelekea wanawake wengi kupata maumivu makali wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni sababu au hizi ni sababu kubwa ambazo zinapelekea wanawake wengi kukauka. Na pia sababu nyingine ambayo inapelekea wanawake wengi kukauka ukeni ni kwamba kulazimisha kupampu kwa haraka haraka. Kuna wanaume wengi hususan wanaamini kwamba kupampu haraka haraka ndiyo starehe ya mwanamke au ndio starehe ya mwanaume, lakini fahamu kwamba ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uke kuweza kukauka na aliye kufanya mwanamke kuweza kuchubuka katika uke wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke kuweza kupata maumivu. Na kama unahitaji kuweza kupata video za staili za mapenzi ambazo nitaweza kufundisha zaidi, basi unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp, na pia hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali.